Bana, jambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mara baada ya klabu ya Simba kupoteza makombe yote ambayo walikuwa wakishiriki katika msimu wa mwaka wa 2024 2025. Sasa wamekuja na mipango mingine mipya kabisa. Zipo taarifa ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya hii leo. Orodha ya majina ya wachezaji ambao wataachana na klabu ya Simba hivi karibuni, na baadhi tayari wameshaachana nao. Simba hawana mpango na wachezaji hawa, lakini pia wachezaji waliosalia pia tunao hapa katika dawati letu la michezo kwa siku ya hii leo. Yote hayo utakwenda kuyafahamu, ni wachezaji gani hao, ni kina nani hao ambao wataachwa na klabu ya Simba, lakini pia waliosalia ni kina nani, utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe kama bado hujabonyeza alama ya kusubscribe, ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, mtazamaji Bongo Super Media, wacha tuangaze wachezaji ambao mpaka hivi sasa klabu ya Simba imeachana nao, na ripoti zingine zinaeleza kwamba wengine wataachana na klabu ya Simba hivi punde tu. Kwanza kabisa ni mchezaji ambaye alikuwa ni tegemezi sana wa kocha Fadlu. Hapa namzungumzia Fabrice Luamba Ngoma. Huyu Fabrice Ngoma ameachana na klabu ya Simba mara baada ya mkataba wake kutamatika, kwa maana yake mkataba wake Fabrice Luamba Ngoma umeisha, hivyo anaondoka kama free agent, kwa maana hana klabu ama hana timu. Lakini taarifa na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba kocha wa klabu ya Simba alitaka kumuongezea mkataba Ngoma, kwa maana yake alikuwa akiwashawishi mabosi, lakini akakumbuka kwamba umri tayari umeenda wa Ngoma, lakini pia Ngoma anakaleka tabia ka chini chini kakuleta migomo baridi, hivyo akaona isiwe tabu, wacha tu waende ili alete mchezaji mwingine mpya kabisa kwa ajili ya kuweza kuisaidia Simba kusonga mbele zaidi. Hivyo Ngoma ni free agent, ameshaondoka katika klabu ya Simba, huku ripoti zikieleza kwamba rada ama mnara unasomea nchini Morocco kuna klabu inamtaka Fabrice Luamba Ngoma. Lakini pia mtazamaji Bongo Super Media, mchezaji mwingine ambaye taarifa zimeripotiwa ni huyu Augustine Okejepha Don Oke, moja ya mchezaji mzuri sana. Hivyo klabu ya Simba inataka kuachana na mchezaji huyu, lakini ripoti zinaeleza kwamba kuna mawili. Simba wanataka kumuuza mchezaji huyu, kwa maana yake wakipata ofa watapiga zao bei, watavuta mpunga, maisha mengine yataendelea. Lakini wasipopata ofa hakuna namna, inabidi tu waterminate mkataba. Augustine Okejepha Don Oke aondoke katika klabu ya Simba. Na ikumbuke tu kwamba huyu Augustine Okejepha Don Oke alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Rivers United na ndio aliyekuwa MVP wa ligi kuu nchini Nigeria, lakini amekuja nchini Tanzania ameshindwa kuonyesha ubora ambao alikuwa nao kule nchini Nigeria. Labda pengine ligi ya Nigeria na ligi ya Tanzania, ligi ya Tanzania ipo juu zaidi kuliko ligi ya nchini Nigeria. Ndio maana wachezaji wengi kutoka nchini Nigeria hawaonyeshi viwango bora kabisa. Lakini pia mtazamaji wa Bongo Super Media, mchezaji mwingine ambaye klabu ya Simba itaachana naye ni Deborah Fernandez Mavambo. Huyu alikuja akiwa na kiwango bora sana mwanzoni mwa msimu, lakini baadaye alianza kupata flopping, kwa maana ubora ulianza kushuka taratibu taratibu, na mwisho wa siku ubora ukapotea kabisa. Hivyo kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids akapoteza imani naye, na hapo ndipo ambapo mabalaa yalipoanzia kwake Deborah Fernandez Mavambo. Hivyo ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Mavambo naye yupo katika orodha ya wachezaji ambao wanaachwa na klabu ya Simba katika msimu huu kuelekea msimu mwingine ili kuimarisha kiungo ya klabu ya Simba, kwa sababu viungo ndio wengi wanaachwa kwa ajili ya kuboresha kiungo. Kwa hivyo wale wapenzi wa Deborah Fernandez Mavambo waliokuwa wakimwimba watambua kwamba mwamba anaondoka Msimbazi katika msimu huu. Lakini pia mtazamaji Bongo Super Media, mchezaji mwingine ambaye anaachwa na klabu ya Simba ni Valentin Nouma. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza namba ya Mohamed Hussein Tshabalala. Ameshindwa kuonyesha changamoto ya namba kwa kiwango kikubwa. Hivyo uongozi wa klabu ya Simba unafikiria na yeye kuachana naye ili iweze kutafuta mchezaji mwingine. Hivyo Valentin Nouma kuna uwezekano mkubwa sana akaachana na klabu ya Simba. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye yupo katika rada za kuachwa ni Joshua Mutale Budo. Huyu ni mmoja ya mchezaji ambaye mashabiki wa klabu ya Simba walianza kumkataa baada ya mechi 10 za mwanzo. Alishindwa kuonyesha kiwango bora ambacho watu wengi walikitarajia kutoka kwake. Hivyo Joshua Mutale Budo Hali yake katika klabu ya Simba ni ngumu sana, ni ngumu kumbakisha, japo kuna baadhi ya mabosi wanataka kumbakisha Joshua Mutale, lakini kuna wengine wanaona kwamba huyu inapaswa aende ili waongeze vitu vingine, vyuma vingine vipya kabisa kwa ajili ya kuweza kuisongesha Simba mbele zaidi ama kusongesha gurudumu la klabu ya Simba mbele zaidi. Mchezaji mwingine ambaye kuna uwezekano mkubwa pia akaondoka katika klabu ya Simba, taarifa zimetufikia hapa hii leo studio, ni Leonel Ateba Mbida Christian. Huyu ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa kiwango chake ni hafifu kutokana na kutokuwa na mchango mkubwa sana katika timu, hasa pale timu ambapo inahitaji matokeo kwa ajili ya kusonga mbele. Ateba amekuwa ni mzito na amekuwa hafanyi maamuzi ya haraka ukitofautisha na Dese Mukwala, hivyo kuna uwezekano mkubwa sana Ateba akaondoka katika klabu ya Simba, na ni miongoni mwa mchezaji ambaye watu walisema kabisa Ateba na Budo sidhani kama watatoboa huu msimu, ukiisha tu wataachiwa. Na ni kweli ripoti zinaeleza kwamba Ateba na yupo katika mipango ya kuachwa. Hivyo mtazamaji wa Bongo Super Media, uwezekano mkubwa sana wa Christian Leonel Ateba Mbida kuachwa upo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye wa kigeni ataachwa na klabu ya Simba, kuna uwezekano wa Karaboue Chamou, kuna uwezekano mkubwa sana yeye akaachwa katika dirisha hili kutokana na udhaifu wake mkubwa wa kutokuwa na spidi, pamoja na Chefondo Malone, kwa maana yake ukuta wa katikati pia na wenyewe kuna uwezekano mkubwa sana ukaachwa. Maana yake hapa tumegundua kwamba klabu ya Simba inataka kuboresha zaidi katika eneo la kuanzia mabeki wa kati na kiungo nzima. Hivyo basi Simba amedhamiria kweli kweli katika msimu huu kuweza kuonyesha maboresho makubwa kweli kweli, kuingiza vyuma vingine vipya kwa ajili ya kuweza kuisaidia klabu ya Simba kusonga mbele zaidi. Hiyo ni orodha ya wachezaji ambao kuna uwezekano mkubwa sana wa klabu ya Simba kuwaacha katika msimu huu. Sasa hapo najiuliza, klabu ya Simba imebakisha wachezaji gani wa kigeni kama hawa tuliowataja hapa? Wapo katika orodha ya wachezaji ambao wataachwa. Katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao mpaka hivi sasa klabu ya Simba ina uwezekano mkubwa sana wa kusalia nao katika msimu mpya, kwa maana yake msimu wa mwaka wa 2025 2026. Moja ni Elie Mpanzu Kibisawala. Huyu kaonyesha uwezo mkubwa sana Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hivyo huyu ni mmoja mchezaji ambaye anayo nafasi kubwa sana ya kusalia katika klabu ya Simba na huyu yupo sana. Lakini pia mchezaji mwingine wa klabu ya Simba ambaye atasalia ni Jean Charles Ahoua. No doubt huyu ndio top scorer wa ligi kuu nchini Tanzania bara, lakini pia anawania tuzo ya MVP. Kwa maana hiyo anawania tuzo ya MVP ligi kuu nchini Tanzania bara. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa pia akasalia Dese Mukwala, moja striker ambaye amekuwa akionyesha kiwango bora sana, japo Fadlu hapo awali alikuwa muamini. Sasa kuna uwezekano mkubwa Mukwala naye akasalia na Moussa Pinpin Camara. Wachezaji hawa wanne wa umuhimu kweli kweli, Simba wamewachuja, wamechuja, wameona hawa ndio wa umuhimu katika wachezaji ambao wamewasajili, inabidi wao wabakishe hawa wanne. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi? Kutokana na hiki ambacho umekiona, je, hawa wachezaji wanne ambao wanasalia katika klabu ya Simba walipaswa kusalia na hawa ambao wanaondoka katika klabu ya Simba walipaswa kuondoka? Hapo niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia kama bado hujasubscribe, subscribe tuendelee kukupa taarifa mbalimbali, habari, makala na vitu mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.